Pia tutaweka pesa ya kutosha mfukoni na tutaweza kupunguza gharama ya maisha. Na ndio sababu mimi nimepanga na tumepitisha kama serikali, tuko na mipango matatu karibu manne ya kuzalisha ajira Kenya, kwa sababu tukizalisha ajira tutahakikisha watu wengi wako na pesa, na wakiwa wana pesa mfukoni wataweza kushughulikia gharama ya maisha. Ya kwanza tumeweka mpango ya housing, na hapa Kisii mimi nitarudi hiyo Januari, mmesema, kwa sababu hapa tuko tayari na nyumba 3,000 ambazo tunakuja kuanza kujenga hapa Kisii. Pale Kisii Town nishakubaliana na gavana wenu ya kwamba ile prison iko pale Kisii Town tutaipeleka kule Nyanturago ndio tuweze kujenga housing pale Kisii Town. Tuhakikishe ya kwamba tunapanga ajira ya hawa vijana. Zile nyumba ambazo tunataka kujenga ni nyumba ambazo itapatia vijana wetu ajira. Nikiongea na nyinyi saa hizi tunaendelea na kujenga nyumba karibu 45,000 na tayari tuko na vijana wanafanya kazi 120,000 Kenya ambao wanafanya kazi hiyo ya housing, kwa sababu hawa vijana wakifanya kazi wataweka pesa kwa mfuko, wataweza kushughulikia mambo ya gharama ya maisha. Jambo la pili, hawa wabunge na wako hapa, Kibagendi akiweko, walipitisha, nilipeleka sheria ya CDF bunge, wamepitisha sheria ya CDF. Sasa watakuwa na pesa ya kujenga ICT hub. Kila ward itakuwa na mahali ya ICT hub, mahali vijana 200, 300, 500 wataenda. Tutalete kompyuta kama serikali, tutahakikisha ya kwamba tunawafundisha na baadaye tutawapanga na ajira ya digital jobs. Wakati mumeona tuliweka katika manifesto yetu kwamba tutakuwa na digital super highway, ni kwa sababu tunajua na tunatambua ya kwamba ajira imetoka kwa ofisi imeenda kwa mtandao, na lazima tusonge mbele. That is how we are going to create additional jobs. Na ndio sababu hiyo mumeniona nikienda nchi tofauti. Saa hizi tuko na nafasi ya kuajiri vijana 200,000 on the digital space, na ndio sababu tunaweka infrastructure ya kuzalisha ajira hizo. Nimeenda Ujerumani, wamenipatia nafasi ya ajira. Nimeenda Canada, wamenipatia nafasi ya ajira. Nimekuwa Saudia, wamenipatia nafasi ya ajira, na sehemu nyingi tumepata nafasi ya ajira. Lakini hiyo ajira lazima nitafute na lazima nipange hapa Kenya vile tutawapanga vijana ndio waweze washikane na hiyo ajira tumepanga. Watu wengi wamekuwa wakizungumza, huyu president ameenda kufanya nini pale, huyu president ameenda kufanya nini pale. Mimi sitembei kama mtalii, mimi natembea kupanga mambo ya Kenya na kuunganisha Wakenya na nafasi ya ajira na nafasi ya investment katika dunia kote. Na hivi karibuni mtaona mambo ambayo nimepanga. Nikizungumza na nyinyi saa hizi, mbali na kupanga ajira ya mtandao, pia Wakenya wanajulikana kama wafanyikazi wa ajabu katika dunia mzima. Na ndio sababu watu wengi wanatamani kufanya na Wakenya katika kampuni zao. Ndio nimesema vile vile tunapanga mambo ya bilateral labor agreements na nchi tofauti tofauti. Kwa mfano, in the next 1.5 months tutakuwa na Wakenya 10,000 ambao watakaondoka Kenya waende wafanye kazi katika nchi za kigeni in the next 1.5 months. Na hiyo kazi itakuwa inaendelea mpaka tufikishe Wakenya milioni 1 wanaofanya kazi nje ya Kenya ili watuletee madola, hii exchange rate iwache kutusumbua. Hiyo kazi lazima ifanywe na mpango. Kwani mnafikiri naweza kupanga hiyo kazi yote nikiwa nimekaa pale Sugoi? Kazi yote itapangika? Ama nikiwa nimeketi pale Nairobi? Si lazima nitafute maneno. Mimi nataka niwaambie na 2027 Tutakutana 2027 bila Arati amesema. Na kila mtu atajibu maswali. Na kila mtu ataonyesha kazi yake. Ama namna gani? Kwa hivyo tulizeni boli. Naona kuna watu wananipigia kelele, oh, haijafanyika. Ngojeni, mambo iko jikoni. Wacheni maneno mingi. Sijui kama tunaelewana. So ya tatu, lazima vile vile ili kupunguza gharama ya maisha, tunapunguza gharama ya chakula, tunaongeza mapato ya wananchi, na vile vile tunapunguza expenditure ya serikali. Tunahakikisha ya kwamba tunapigana na ufisadi, ndio watu wasiibe pesa ya serikali, na vile vile kama kuna mahali ambapo pesa ya serikali inatumika kwa njia isiyo ya sawasawa, ambayo haiwapatii Wakenya value for money, lazima tuchunguze. Na mimi nataka niwahakikishie hivi, kwa sababu hiyo mpango yote lazima tufanye. Pia lazima tupange mambo ambayo yanafanya Wakenya wengi watumie pesa nyingi. Moja yao ni maneno ya health ama afya. Nyinyi mnajua watu wengi wanaenda hospitali, unalipishwa pesa. Umesikia askofu akisema ati mtu ameenda pale Mater Hospital, gharama imefika mamilioni. Ni kweli ama si kweli? Watu wengi wanaenda hospitali, wanauza magari, wanauza ploti yao, wanauza mali yao, wanauza ng'ombe yao kwa sababu ya kulipa gharama ya hospitali. Na ndio sababu hiyo nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba kuna universal health coverage, mahali ambapo hakuna Mkenya tena atauza mali yake ili alipe bill ya hospitali. Na ndio tumeweka mpango ya universal health coverage, na tumeanza hapa chini. Huyu Simba Arati atawaambia kuna community health promoters 2800 Kisii, na tumekubaliana, mimi nimetoa vifaa ambayo itasaidia hawa community health promoters kuwapima na kuhakikisha kwamba tunashughulikia magonjwa pale kijiji kabla hata hujaenda hospitali. Hawa community health promoters vile vile watalipwa nusu mshahara yao na county government, na mimi nitalipa nusu yake, na mimi naanza kulipa this month. Najua wale wengine wameanza kulipa. Na tunafanya hivyo, na nimepeleka sheria bunge, na mimi nataka niwashukuru hao wabunge. Hao wabunge ni watu wazuri sana. Wamepitisha sheria 4 kule bunge ya kuhakikisha kwamba number 1, tunatoa ufisadi kwa mambo ya afya. Number 2, tunahakikisha ya kwamba madawa itafika kwa kila hospitali. Na tumekubaliana ya kwamba hata wauguzi tuko na mpango ya sawasawa. Lakini unajua katika hii dunia, wewe Simba umesema kuna watu wanakusumbua. Wale wakunisumbua ni wengi kuliko wako. Wale ambao wamekuwa wakifaidika na ukora na wizi pale NHIF, walikuwa wanaenda kufanya fake claims. Hata kuna hospitali moja walikuwa wanatuambia wanafanya upasuaji ya watu wengi hata kuliko hospitali ya Kenyatta na hospitali ya Aga Khan combined, na ni hospitali iko kwa kijiji, kwa sababu kazi yao ni kujaza form, tumepasua mtu fulani, tulipeni pesa 200,000, 300,000, 400,000. Hiyo tutafunga kwa sababu ya sheria hawa wangwana wamepitisha. Lakini hawa wakora ambao wamekuwa wakifaidika sasa wameenda kotini. Ndio unasikia hiyo sheria ine tulipitisha ati wamepeleka kotini, ati wanataka kutusimamisha ndio waendelee na kuiba. Mimi nataka niwaambie, mniangalie macho vizuri, tafuteni mtu ya kutishana naye, sio mimi. Hakuna vile nitaruhusu watu ambao ni wakora waendelee kunyanyasa wananchi wa Kenya. Na ukisikia ile kelele inaendelea, wanasema ati oh, unajua sasa president vile amefanya gharama itaenda juu, sijui gharama. Katika hiyo sheria tumesema yule mtu ambaye analipa shilingi 500 kwa NHIF sahihi na mapato yake iko chini, sasa tunataka kupunguza ikuje shilingi 300. Tumesema kila Mkenya, kila mtu ataenda hospitali, atatibiwa Na hakuna Mkenya tena, hata kama wewe ni mgonjwa wa kansa, yule bishop alikuwa anasema, hata kama wewe ni mgonjwa wa saratani ama ugonjwa wowote, utaenda hospitali, tuko na different categories. Na tumesema hata yule Mkenya, mama mboga yule mwingine ambaye hata hana uwezo ya kulipa hiyo shilingi 300, tumesema tutamlipia kama serikali ya Kenya. For the first time, every citizen will have a health insurance. Sasa niwaulize hao watu wanasema ya kwamba tusipatie wale hawana insurance ati waendelee kukaa bila insurance, ati tusipunguze kutoka 500 mpaka 300, ati waendelee kuiba pesa ya NHIF. Mnataka ati nikubaliane na wao? Ah, hiyo haiwezekani my friends. Hiyo watafute maneno mengine. That one I will not accept. Sijui kama tunaelewana. Wale wale ati wamepeleka kotini mambo ya kujenga manyumba. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnataka hawa vijana tuwapatie ajira? Ama vijana wa Kisii wote wako na kazi? Vijana wa Kisii mko na kazi? Kila mtu wako na kazi? Si lazima tupange ajira? So yule mtu ambaye anaenda kotini ati anataka kuzuia ati tusijenge manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya, na mimi nataka niwahakikishie nyinyi mlimpatia uwezo hawa watu wote ambao wanataka kutuzuia, mimi nitapambana na wao. Mimi nahitaji tu maombi yenu, kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? Ndawafyeka kabisa mpaka Kenya itasonga mbele. Sijui kama tunaelewana watu wa Kisii. Tumekubaliana? Tuendelee ama tusiendelee? Sikizeni, wacha mimi niwaambie, hawa wangwana wamenipatia mawaidha mengi. Umesikia Kibagendi amenipatia mawaidha, Simba amenipatia mawaidha, kina Osoro amenipatia mawaidha, hata huyu seneta wetu amenipatia mawaidha. Asanteni sana kwa mawaidha yenu. Lakini unajua mimi nilitafuta hii kazi nikijua nitafanya nini. I know what I'm going to do. So mawaidha yenu ni mzuri, lakini mimi pia niko na mpango. Ama namna gani? Na unajua lazima tuambiane ukweli. Shida ya Kenya ni shida ya uongozi. Wananchi hawa hawana shida. Shida ni sisi. Tunakorogana hapa, tunataka kupigiwa makofi, tunataka kupigiwa makofi. Hii makofi haiwezi kukusaidia. Makofi haiwezi kusaidia Kenya. Sijui kama tunaelewana. Hata nyinyi mmenipigia makofi, nashukuru sana. Hata askofu amenisifu, amesema nimeanza kuteremsha bei ya mafuta, si ndio? Haya, mwingine hapa amesema umeteremsha kiasi kidogo, teremsha zaidi, si namna hiyo? Lakini mimi nataka niwaambie, lazima niwaambie ukweli. Bei niliwaambia last month, bei ya mafuta itakuja chini, si ndio? Imekuja chini. Nawaambia tena mwezi ujao bei ya mafuta itakuja chini. Lakini msinipigie makofi kwa sababu hakuna kazi mimi nimefanya ndio bei ya mafuta ikateremka. I did nothing. Hakuna kazi nimefanya, askofu. Umenisaidia tu kunipigia makofi bure. Hakuna kitu mimi nimefanya. Kwa sababu hii bei ya mafuta sio mimi napandisha na kuteremsha. Kuna watu wengine wako na oil huko ndio wanatuletea bei kila mwezi. So ile kitu tu mimi nawatangazia ni wale ambao wanatoa hii mafuta wamepunguza bei. So inazidi na kupungua. Kazi yangu, kuna kazi lazima mimi nifanye ya kupunguza gharama ya mbolea, hiyo ni yangu mimi nitafanya. Ya kupunguza hiyo ingine, kuna ile kazi rais anaweza kufanya, kuna ile kazi rais hawezi kufanya. Lazima tuambiane ukweli, tuache kuwadanganya wananchi. Ati rais anaweza kupunguza gharama ya mafuta, atapunguza na nini? How will he do it? Sasa nasikia wengine wananiambia atitoa sasa hiyo umefanya kazi mzuri, umepunguza imefika 200, sasa fikisha 150. Sasa how am I going to do it? Lazima tuambie ukweli wananchi bwana, tuache kuwadanganyana. Kuna kazi rais anaweza kufanya and that I will do na bidii. Lakini kuna kazi ingine lazima tuambie wananchi, hata kama imekuwa mzuri, mtu usiclaim credit where you have done nothing. Kama hakuna kitu umefanya, useme hujafanya kitu.
Vile nimewaambia, hiyo mafuta imeteremka chini. Hakuna kitu nimefanya. Msinipigie makofi kwa sababu makofi yenu haiwezi kusaidia. Sijui kama tunaelewana. Ile kazi mimi najua nitafanya. Mimi nitapanga hii kazi ingine yote. Punguza gharama ya mbolea nitafanya. Kuajiri walimu zaidi nitapanga. Kupanga mambo ya housing ndio vijana wapate ajira nitapanga. Kupanga mambo ya digital jobs nimepanga tayari. Hawa wabunge wataanza ICT hub hapa. Wewe Kibagendi anza kujenga ICT hub. Nimekupatia pesa, sasa anza kupanga. Kwa sababu nataka hawa vijana wajipange na ajira. Si namna hiyo? Hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Na nitafanya na bidii. Lakini ile kazi mimi siwezi kufanya, nitawaambia pia hii si yangu ya kufanya. Unajua kuna ingine ya kufanywa na Mungu, kuna ingine inafanywa na binadamu. Kuna ingine inafanywa na askofu, kuna ingine inafanywa na mheshimiwa. So tukubali ile kazi tumepatiwa. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Lazima niwaambie ukweli. Kwa sababu shida ya Kenya ni uongozi. Uongozi ambao hatutaki kuambiana ukweli. Tunaambia watu tu na kiongozi si ati mtu ya kufanya miujiza. There are no miracles. Kiongozi si malaika ati atafanya miujiza hapa. Yesu peke yake ndiye anaweza kufanya miujiza. Sisi wengine ni bidii tutafanya. Mnanielewa? So na sasa nyinyi mmenishangaza sana. Hey, nyinyi watu wa bidii bwana. Nimesikia ile pesa mmetoa. Hey, mpaka nikastuka. Mpaka nikaambia Riggy G, sasa tutafanya namna gani hapa? Haya, huyu Riggy G akaniambia, mimi nafikiri hawa watu wamemaliza hii kazi, wacha sisi tuongee tu na kuondoka. Yaani nyinyi mmekusanya milioni 86. Mlikusanya kwa miaka ngapi? Hii mwaka moja hii? Hii mwaka moja peke yake? Ndio mmekusanya hiyo 86 million? Nyinyi ni watu wa bidii. Hii mwaka hii ambayo iko cost of living iko juu. Ndio mmefanya hiyo kazi yote? Hey, mko na bidii kweli. Na waheshimu. Oh, ni hii ni mwezi. Mwezi hii. Hey, nyinyi watu wa bidii jameni. So Riggy G tutajikaza. Kwa sababu mimi naona hawa watu ile kiwango wametuwekea iko juu sana. Unajua zamani nilikuwa nalaumiwa na wale wanapingana na mimi, walikuwa wananiambia ati oh, huyu Ruto unajua anatembea kwa makanisa, anabeba pesa kwa gunia. Mimi naona hii yenu hata si ya gunia, hii ni ya lori. Nyinyi hii yenu hii ni ya lori jameni. Sasa sijui watasema nini wale wa kuongea watu ya Simba Arati. Sasa mtasema nini kwa hii watu? Mlikuwa mnasema mimi ni mtu ya kubeba kwa gunia. Sasa hawa watu wameleta na lori. Sasa malalamiko yenu itazidi. So anyway, sisi tumekubaliana namna hiyo jameni. Mnasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja na tuambiane ukweli, ndio tusukume Kenya mbele na kila mtu afanye bidii. So ndugu zangu watu wa Kisii, mimi nawapenda sana. Ya? Na mahali Mungu amenifikisha na nyinyi mmenifikisha, lazima tukubaliane vile Kenya itasonga mbele. Tutafanya bidii kwa pamoja. Na mimi sitawaangusha, mimi nitafanya bidii mpaka hii Kenya itabadilika. Na I want to promise you, hii Kenya tutaibadilisha. I promise you. Hii Kenya hii Mungu atatujalia, tutaibadilisha Kenya. Hawa vijana tutapanga na hawa mpaka wapate ajira. Ile mambo ingine yote tutapanga vizuri ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kenya ni nchi ya maana sana katika taifa letu. Mumeona juzi nimesema hakuna haja ya kuleta visa, kuweka visa ati kuja Kenya. Mimi nataka wageni kwa sababu unajua watalii wanafika Kenya ni watalii milioni 2. Watalii wanaenda Uingereza ni watalii milioni 20. Watalii wanaenda Saudia ni watalii milioni 30. Hapa tuko na dunia mzuri, lakini tumeweka vizuizi mingi. So nimesema hizi vizuizi itolewe. Nyinyi watu wa hapa ni watu wa mjengo. Sasa tunahitaji hoteli 1,000. Hoteli. Nyinyi sasa mjipange. Si nyinyi ndio watu wa mjengo? Mtajenga hoteli?
Na tunataka kwa sababu hii wageni watakuja. Mimi nimezungusha maneno duniani, watu wanatafuta barabara ya kwenda Kenya saa hii. Mliona hata juzi gazeti kubwa ya watalii inaitwa Lonely Planet wamesema Kenya ama Nairobi ndio city duniani mzima watu wanatarajia kutembelea. Na haikuji hivi hivi ati kwa sababu nimezunguka kwa kijiji. Nimezungusha mambo ya Kenya duniani. Hakuna forum sijaenda naambia tangazia watu Kenya ndio nchi ya maana sana. Mpaka wamekubali. Ndio wanataka kuja. Ama namna gani? Kwa hivyo tulizeni boli. Na mimi nataka niwashukuru sana. Na nawapenda jameni. Hata huyu kijana wenu, mjumbe wenu hapa, ni kweli nimemfundisha. Nimemfundisha vizuri. Alikuwa anafanya kazi kwa ofisi yangu. Hata mkiona kidogo anateleza ni katika ile kutembea. Unajua inasemekana, unajua kwa mila ya Wakalenjin inasemekana kuteleza ni kutembea. Kwa sababu mtu ameketi chini anaweza kuteleza. Ni ile mtu anatembea ndiye atateleza. So wacha ajipange pange hapo, lakini usipitishe sana. Saa zingine naona unasema maneno mingi na sikukufundisha hiyo. Hiyo sikukufundisha. Pengine umepata mwalimu mwingine hapa sijui ana So lakini mimi nataka tushirikiane jameni. So watu wa Kisii, poleni tulichelewa kidogo kufika hapa Bishop. We really apologize kwa sababu hali ya anga ilifungana kule Nairobi. Tulikuwa na mkutano mahali fulani, tukafikiri tutachukuliwa hapo na ndege, ikabidi tena turudi kwa sababu hali ya anga haikuwa mzuri. Lakini tumefika, Mungu ametujalia. Tungependa sana kuwa hapa katika baraka ya ibada, lakini sasa tuko na Bishop, uko na deni yetu ya ibada ya baraka. Utakuja, utatupangia tena tukuje misa, si ndio? Sasa tutaendeleaje? How do we finish this story now? Mi naona hii kazi mumemaliza.